Kaka kama anatetemeka, utasema mwanamke sasa yeye.
Yani kama ameloa.
Ehe, nikamwambia unatetemeka nini? Ah, hamna. Basi kaka nje nataka nivue nguo nikaoge. Mimi nikamwambiaje basi wewe vua tu. Nivue huko ndani nivue.
Raundi hiyo umepania.
Ehe, sasa raundi hii nimepania, nimesema leo liwalo na liwe.
Yani kitu hiki mpaka leo tumalizane.
Mpaka tumalizane. Kwa hiyo sasa nikamwambia hamna, wewe vua tu. Ha, mimi siwezi kuvua mbele yako. Hamna, mimi naambia vua basi ndugu mtangazaji. Yaani akachukua taulo akafunga pale tumboni. Ndo anavua suruali sasa.
Yaani kama mdada.
Yaani kama mdada, yani ananiogopa. Akavua suruali, akavua na nguo yake ya ndani. Alipomaliza hapo akavua na Yaani mimi sijatoka, nimeganda pale pale namwangalia tu.
Wakati huo umegoma kutoka kabisa. Mpaka niliwe leo.
Yaani kasema leo liwalo na liwe. Yaani leo Afe beki.
Afe kifa, afe beki.
Yaani leo kuna 6 kwa 6 mpaka leo ni yani leo mpaka tucheze nani katuni ya Tom na Jerry.
Hawezi mtu apima mwanafamilia wa chaneli yetu hii hapa. Basi kama ni mara yako ya kwanza, make sure chini ya video hii kuna maandishi mekundu ama meusi yameandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha bonyeza alama kengele ili ndio kupata update kibao ambazo nakusogezea kila siku. Mbele yako ni mwanadada ambaye ana story yake anataka kushare na sisi ambayo amepitia mpaka kufika hapa halipo. Make sure basi chini ya sehemu ya comment unaweka comment yako, pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki zaidi. Mimi binafsi napenda kufahamu unaitwa nani?
Penina.
Penina. Umeniambia ulitolewa kijijini ukatoka Dar es Salaam na dadako. Alikuwa ni dadako kabisa, yani wa damu au alikuwa dada kinamna gani?
Dada yangu yani tumbo moja. Akitoka yeye ndo mimi na kuna wadogo zetu wengine.
Dadako kabisa.
Dada yangu kabisa. Ila yeye alitoka kijijini akawa anafanya kazi huku mjini, yani alitoka kule nyumbani kijijini akawa amekuja mjini huku kufanya kazi. Ila nyumbani kule hatukujua kwamba yeye anafanya kazi gani.
Tusiende moja kwa moja kwanza huko. Kuna vitu nataka nifahamu hapa kabla. Wakati kule kijijini wazazi wapo?
Kuna baba na mama.
Wapo kabisa.
Wapo. Wapo mpaka leo.
Toka ameondoka kijijini mpaka amekuja kufuata wewe, ni kipindi gani ambacho kwa kimepita? Yaani ni miaka mingapi au miezi mingapi?
Maana yeye alipotoka kijijini mimi kaniacha niko darasa la 5.
La 5.
Ndo kaniacha.
Yeye akaondoka.
Yeye akaondoka mjini huko kuja kutafuta maisha. Kwa sababu maisha kule yalikuwa kwetu magumu. Ndio wazazi wanalima, wanapata mazao, lakini si unajua ukishalima mpaka usubirie mazao, kwa hiyo
msimu mpaka msimu.
Kwa hiyo inachelewa. Mimi nakosa matumizi, kama ukienda shule unakosa labda hela ya kutumia pale nyumbani, ukirudi unakosa chakula, ndio yakaona bora niende mjini nikatafute maisha.
Nikahangaike.
Nikahangaike mbali niwasaidie wazazi wangu, nimsaidie na wadogo zangu.
Wakati anaondoka kijijini aliwaambia wazazi naye kwamba anaelekea mjini.
Aliwaambia wazazi naelekea mjini naenda kutafuta maisha.
Aliondoka kwa tiketi kwamba anaenda kutafuta maisha mjini.
Aliwaambia naenda kutafuta maisha mjini. Kwa hiyo akamuuliza utafikia wapi? Akasema nitajua huko huko, nikishafika mimi nitajua huko huko. Nitafika wapi, nitahifadhiwa wapi mpaka nitapata hiyo kazi.
Kwa wakati huo dadako alikuwa na umri wa miaka mingapi? Labda kwa kadri kama una kumbukumbu, alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 20.
Anatoka kijijini anakuja mjini kutafuta maisha na miaka 20.
Miaka 20 anakuja kutafuta maisha mjini. Basi
So kabla hapa tujaenda kwanza, nataka tupite hapa tufahamu kwamba nini ambacho yeye katika hizo mishe zake kuna mtu alimconnect au ilikuwaje? Alifika tu mjini kwamba tu vilianza au ilikuwaje kwaje?
Aliposhuka kwenye gari akakutana na mdada, yani pale stendi. Mdada naye alikuwa anamsubiri ndugu yake. Kwa hiyo alipomuona yule mdada, yule dada akamwambia sasa hivi salama. Mimi nimekuja kumfuata mdogo wangu hapa, nikajua kaja na gari hili ulokuja nalo wewe. Akamwambia mdogo wako basi subiria watu washuke amalizike, labda utamuona kama yuko humu ndani ya gari. Kweli watu wote wakashuka, lakini mdogo wake hakuwepo gari lile. Kwa hiyo alipokuwa hajakuwepo gari lile akaniuliza unaenda wapi? Akamuuliza, akasemaje?
Dada yako sasa huyo.
Ehe, dada yangu akasema mimi nimekuja tu huku mjini kutafuta maisha, ila sina pa kufikia. Yaani hapo unavyoniona ndo nimefika hapa stand, yani pa kufikia, yani nilale, sina pa kulala. Yule dada akamwambia basi usijali, mimi kwa sababu nimepanga tu chumba na naishi peke yangu, sina mwanaume, twende tukae tunakaa pamoja. Kweli dadangu akakubali, akaenda kwa yule dada, yule dada tena akamsubiri mdogo wake pale. Mdogo wake akawa kumbe hajafanyaje, hajakuja siku hiyo yani.
Yeye alikuwa yani hakuwepo kabisa kuja mjini.
Ehe, hakuja. Kwa hiyo akasema kwa sababu mpaka tumekaa mpaka sasa hivi na sijamuona na nampigia simu haipatikani, basi siku Kuti hajafanyaje? Hajatoka, labda kuna kitu kimemfanya labda asije huku, basi tuondoke. Kweli akaondoka naye hadi kwake.
Dada yako sasa amechukuliwa na huyo mtu ambaye amekutana naye stendi, anaenda nyumbani kwa huyo mtu.
Ehe, akaenda naye hadi kwake kwa huyo mdada. Kweli akafika pale, mdada mwenyewe ana chumba kimoja, lakini kajipanga tu. Na yeye mwenyewe
Ana chumba kimoja, anaishi na mume wake pamoja na huyo mdogo na dada yako sasa.
Yani aishi na mwanaume huyo dada.
Ah, maana yake sasa ndo anaenda kuishi na huyo mdogo wako na dada yako.
Ehe, anaenda kuishi na dada yangu. Kwa hiyo anaishi tu wawili. Basi usiku akamwona mwenzie anajiandaa, akamwambia unaenda wapi? Anamuuliza sasa, akamwambia mimi naenda kazini.
Mchana wameshinda wote, usiku anajiandaa, dada anaenda kazini sasa.
Ehe, anaenda kazini huyo dada sasa alipofikia dada.
Alipofikia dada.
Ehe, kwa hiyo dada akajiandaa, mimi naenda kazini, lakini kwamba alivyomwambia naenda kazini, akuvaa kwamba nguo za ajabu wala nini. Kavaa mwenyewe suruali yake na tisheti lake.
Kabla tujafika huko, wakati dada yako anachukua pale stendi, maana yake aliambiwaje kwamba twende kakusaidie au na kuchukua, au dada yako ndo aliomba msaada kwamba kwa yule aende naye?
Kwa sababu alivyokutana pale stand na alivyoongea, yani yule dada mwenyewe, yule mwenyeji akawa tu yani kampenda dada yangu. Maana ukimwangalia dada yangu mashallah, yani yuko vizuri.
Bodi lipo.
Ehe, bodi lipo, yani chini kaumbika.
Nyashi.
Kwa hiyo akampenda, akasema huyu kwa akili zake akawa anajifikiria, huyu nikimpeleka hata sokoni huyu nitafanyaje?
Atauzika.
Ehe, atauzika. Kwa hiyo yule dada alivyomuelezea tu yule akakubali yule dada haraka haraka. Akumuuliza sijui imekueje nini, akakubali haraka haraka akamchukua ndo akaondoka naye.
Kutokana na bodi ambayo alikuwa nayo.
Ehe, kwa sababu vile alivyo yani mwenyewe alimuelewa.
Nyashi.
Basi yule dada alivyojiandaa mwenyewe kavaa zake skini na tisheti lake, kumbe kwenye pochi yake ndo akawa ameweka hizo nguo zake za ajabu za kubadilisha huko kazini akifika, maana alikuwa hataki aonekane pale anapokaa, yani kwamba yeye anafanya kazi gani.
Za kubadilisha. Yaani wasifahamu. Kwa maana yake hakuna mtu yote ambaye alikuwa anajua kazi yake anayofanya.
Ehe, yani hadi majirani nzio walikuwa hawajui anafanya kazi gani, maana walikuwa wanamuona tu anatoka usiku,
Mchana anashinda naye, usiku hayupo.
usiku hayupo, na akitoka usiku anarudi asubuhi. Kwa hiyo huwezi ukamuuliza mtu labda anafanya kazi kiwandani, labda ehe, anaingia labda night kiwandani.
Kuna shift nyingi, shift ni nyingi.
Basi dada alivyomuona vile mwenzie anajiandaa, akamuuliza unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda kazini, yaani kazi huko unapofanya mimi nakesha. Kwa hiyo hapa nitakukuta wewe asubuhi, wewe ulale tu usio na wasiwasi. Dada akamwambia haya. Kweli yule dada akaondoka zake. Kuondoka asubuhi akarudi. Hata hajavaa nguo zake za ajabu, yani kabadilisha huko kavaa vile alivyotoka pale.
Wakati huo nguo zipo kwenye kibegi ulisema.
Nguo aliziweka kwenye kibegi na anavyorudi nguo nazo anazitia mwenyewe kwenye kibegi. Akishamaliza mambo yake kule nguo anaweka kwenye begi, anarudi nazo nyumbani. Akirudi pale analala. Sasa dada akawa anashangaa, huyu anafanya kazi. Si basi na mimi bora niongee naye, yani aniunganishe hiyo kazi yake. Mbona inaonekana kazi yake tu inaonekana nzuri.
Akaingiwa na tamaa.
Akaingiwa na tamaa, maana akirudi anamuonyesha hela. Yaani kazi yetu si kwa siku tunalipwa hela nyingi, tunalipwa karibu hata yani ufanyaji wako wa kazi ndio unafanyaje? Unapata hela nyingi. Kwa hiyo sasa yule dada hivyo
Yaani kuchakalika kwako ndio jinsi unavyozidi kupata pesa nyingi.
unapata pesa nyingi. Na dada akasema kijijini nilipotoka maisha magumu na nimewacha wazazi, nimewaambia nitawasaidia. Bora hapa nimuuze hiyo kazi na mimi tu anipeleke leo twende wote. Yaani leo sikubali mpaka twende. Kweli akaongea naye yule dada akamwambia basi usijali, kama nguo yani ninavyokuona wewe nguo tunafanyaje tunavaliana. Nitakupa nguo hapa, tutatoka mpaka huko huko ndo utabadilisha nguo. Akasema kwani huko kuna sare zenu? Akamwambia hamna, sio sare, ila tu kuna nguo unavaa tofauti, ila kuna nguo fulani unatakiwa nini uvae. So
Wakati huo bado hajamwambia kwamba nini anaenda kufanya.
ehe, anaenda kufanya kazi gani huko? Kwa hiyo so uvae misketi yako hiyo uliotoka nayo kijijini, angalia misketi ilivyokuwa hivyo, huwezi kuvaa misketi yako ya vitenge hiyo uende nayo kwenye hiyo kazi. Dada kweli akakubali, akamwambia basi sawa. Usiku akajiandaa akaondoka. Sasa kufika kule, kumbe wao wana sehemu yao ambayo wanabadilishia nguo. Alipofika kule sasa mwenzie kabadilisha nguo, anamshangaa, wewe mbona umevaa nguo hiyo? Anambia ndo kazi zetu tunaruhusu nguo hizi. Kwani kazi gani hiyo? Si uniambie. Hamna, nitakwambia usijali. Haya basi na wewe chukua nguo zako badilisha. Dada akachukua kweli nguo akabadilisha. Alivyobadilisha akamwambia hebu geuka nyuma. Kugeuka nyuma, yani nguo kabisa imemfiti, yani imekaa. Akasema hapa leo tutapiga hela. Tutapiga hela kwa nini? Akamwambia usio na wasiwasi, wewe twende. Kweli wakatoka. Kutoka barabarani wamesimama. Akamwambia mbona tunasimama barabarani au tunafagia barabara sasa hivi usiku? Akamwambia ufagia hata barabara. Wewe simama tu, wewe utaona kazi yenyewe. Dada naye akasimama. Kusimama pale mara kidogo likaja gari. Gari usiku likaja gari barabarani.
Usiku barabarani.
Hilo gari wakawa wamepanda watu wawili, yani wavulana wawili. Kupanda wavulana wawili, yule dada kwa sababu anajulikana, kwa hiyo akamwita yule dada, vipi, niambie fresh.
Naona kuna mali mpya hapo. Akaambia yeye mali mpya ile mdogo wangu yule.
Mpaka dakika hiyo manake dadako bado afahamu nini ambacho anaenda kufanya pale.
Yaani yeye alikaa pembeni. Kwa hiyo alivyoenda kuongea naye si alimfuata pale barabarani. Kwa hivyo mfuata pale barabarani akamwambia ile mali mpya. Nani yako mdogo wangu? Mimi nimemuelewa. Kwa hiyo mwenzangu atatoka na wewe, mimi nimemuelewa yule kule.
Yule
Akamwambia basi muite upande naye kwenye gari tuondoke. Akamwambia sawa, akamuita.
Wakati huo amemuelewa dadako.
Wakati huo dadangu ndo kamuelewa huyo mwenyewe mwenye gari lake. Huyo chawa sasa ndo kamuelewa nani? Huyo mdada ambaye alikutana na dada huko mjini. Basi wakapanda kwenye gari. Kupanda kwenye gari wakafika hadi hotelini.
Wakati huo dadako hajui anaenda kufanya nini kwenye hilo gari, anaenda mpaka huko.
Yeye anajua labda wale ndio mabosi wamekuja kufanyaje kumfuata.
Wamekuja kuwachukua.
Kumfuata. Sasa alivyoingia pale hotelini, kumbe kazi tunafanya huko. Kwa hiyo humu tunafanya tunahudumia wateja au tunaanza kufagia fagia aka. Pale sasa ndo inabidi amwambie, akamwambia usiwe mjinga wewe. Hapa mjini kila mtu mjini ana maisha yake. Kwa hiyo kila mtu kaja kutafuta nini? Pesa. Kama wewe ulivyonihadisia hivyo umetoka mjini maisha magumu. Hapa unabidi uchakalike ndio upate hela. Kwa hiyo yule pale mkaka ulomuona yule ndo bosi. Kwa hiyo ingia naye chumba hiko, uende ukaelewane naye, asubuhi tufanyaje turudi nyumbani, urudi na mzigo atumie wazazi wako. Dada akashangaa, kazi gani hiyo, kazi gani? Akaambia kazi ndio hiyo ya mjini. Kwa hiyo jiongeze. Ujiongeze mradi upate hiyo hela.
Wakati huo dadako sasa ndo anaenda chumbani na yule bosi.
Akaenda chumbani na yule bosi.
Ndio mara ya kwanza manake anafahamu, anaingia sasa ndo anaenda kufahamu hiyo kazi.
Yani anaenda kufahamu hiyo kazi gani. Sio kwamba kwa mara ya kwanza ndio yeye anashiriki kile kitu.
Yani si anafahamu kazi.
Ndo anaenda yani. Kufika kule kweli. Kufika pale ndani, haya anamuona yule baba tena ndo anasaula naye. Yeye sasa kakaa tena, si anaogopa kwa sababu mtu hujatongozana naye. Ndo kwanza umekutana naye siku ya kwanza.
Hajakwambia chochote.
Hajakwambia chochote. Kwa hiyo mpaka una
Na hapo kashazoea mapenzi ya kijijini na kupenda na kupenda pia.
nakupenda mpaka msumbuane labda mwezi mzima.
Akatekate majani.
Majani mpaka mtu asugue sugue kisigino chini.
Aseme mpaka siwete posa nyumbani. Unajua kijijini mpaka anakuambia mpaka upeleke posa si.
Kwa hiyo mpaka upeleke posa unioe ndo tutakutana. Basi yule baba alivyovua zile nguo akawa amemshika dada sasa. Dada akawa anaogopa. Akamwambia nini wewe, mbona hujachangamka, unaonekana mbona ni kama mtoto wa mjini, kumbe sio mtoto wa mjini. Umetoka kijijini nini wewe? Yule dada akamwambia hamna, mimi sijazoea mambo. Sasa hujazoea nini? Kwani mwenzio hajakuelezea unachokuja kufanyia huku? Dada akashangaa, mimi hajaniambia. Basi ndio hivyo, jiongeze mwenyewe. Mimi nitakupa hela, niambie unataka kiasi gani. Dada kwa sababu kwa kuogopa akamwambia, mimi utanipa hata 50,000 tu inanitosha. Yule baba akasema 50,000 mimi nitakuongezea, nitakupa hata laki.
Dadako anasema atapewa 50,000.
Dada akasema mimi 50,000 tu itanitosha. Kwa hiyo yule akamwambia mimi nitakupa laki. Laki dada sasa akaingia tamaa, hela nyingi. Yaani hela nyingi alivyoambiwa laki akasema hii laki itanitosha, nitawatumia ndugu zangu kule na mama. Basi kweli dada tena anabidi na yeye ajiongeze, wakafanya mambo yao wakamaliza. Asubuhi dada akapewa hela yake na yule dada mwingine akaja akampitia kwenye pale chumbani kwake. Walipompitia wale wa baba wakaja wakawabeba kwenye gari wakarudisha hadi nyumbani. Kuwarudisha nyumbani tena walipofika tena wameoga wamemaliza mambo yao wakalala. Basi
Wakati huo nataka kufahamu dada yako alikuwa kwenye hali gani? Alipenda kile kitu, alipenda ile kazi au alivyokuwa yani alivyokuhadisia kwa mara ya kwanza, alitokea kukipenda au ilikuwaje?
dadangu cha kwanza ni mtu mwenye tamaa. Kwa hiyo yani alivyoambiwa, yani yeye ana tamaa yani kwamba ukimweke
Alivyoambiwa tu 50,000 na nini afu akasema laki, maana akakubali laki.
akapagawa akasema laki yote hela nyingi kijijini mtu kakupa kupa sana kakupa 5,000 2,000.
Yani hapo maana yake hapo ni hela kama ya kuandaa shamba hata na kupalilia, si kwa vitu vingi.
Anapata. Kwa hiyo dada alivyo hata kuwa na wasiwasi. Tena ile kazi akawa mwenyewe ameipenda ni kwenye moyo wake, kwa sababu dada ana tamaa shanga, hii kazi unafanya mara moja unapata laki. Tena rafiki yake akamwambia so laki, hadi laki 2 unapata, laki na nusu.
Ni wewe jinsi ya kumpasua tu.
Yani wewe jinsi tu mwenyewe kujiongeza. Akasema basi sawa, nimeipenda hii kazi nzuri. Kweli wakawa jioni wanatoka ndo wanaenda kwenye kazi zao. Dada akaja mpaka akapata hela nyingi, akapanga chumba chake, akanunua vitu vyake mwenyewe, akawa anaishi peke yake tena, akaachana na yule dada. Kwa hiyo alivyoachana na yule dada akawa lakini kazini wanakutana sehemu moja. Ila kila mtu anakaa nyumba tofauti, yani kila mtu na nyumba yake anaokaa.
Dadako amejipata, ameanzisha maisha yake mengine. Nataka kufahamu mpaka kukutoa wewe kule nyumbani kuleta huku mjini na kukwambia kwamba kuna kazi. Alikwambiaje?
Yaani mimi
Au wewe ndo ulitamani kuja kufanya kazi?
Yeye alivyokuja aliniambiaje, kwa sababu maisha ya mama hapa na baba ni magumu. Na mimi unaona nahudumia ni mimi peke yangu, hatuna kaka, hatuna, tuko sisi wawili tu. Kwa hiyo mdogo wangu twende mjini, mjini kule kuna kazi nyingi. Utafanya kazi, ukishafanya kazi na mimi na wewe ndo tunahudumia yani wazazi. Kwa hiyo ukituma mimi nikituma kidogo, wazazi wanaishi vizuri huko.
Tukikichanga kinakuwa kikubwa.
Ehe, wazazi wanaishi vizuri huko kijijini. Mimi kwa sababu hakuniambia kazi gani, mimi nikamwambia sawa dada, kwa sababu nimemaliza shule twende. Kweli tukaondoka, tukafika hadi huko mjini. Tulipofika mjini siku ya kwanza, kwa sababu ndo mimi nimefika nimechoka.
Hajakwambia ni kazi gani unakuja kufanya wewe?
Hakuniambia kazi gani, kwa sababu yeye alikuwa anajisikia nikianza kumwambia umri wangu itakuweje.
Wakati huo dadako ameshakuwa Concord anafanya sana.
Yaani yeye ndo ashakuwa maarufu, yani anajulikana viwanja vyote, yani anaenda. Yaani kila baa, kila klabu yeye anatimba.
Yaani weekend ni kama Jumatatu.
Yaani yeye kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili hamna siku anayopumzika.
Wanasema Jumatatu mpaka Jumatatu.
Ehe. Na akirudi pale anarudi na hela, siku nyingine anarudi na 200,000, 150,000. Mimi naambia dada, kazi yenu ina hela. Ananiambia mdogo wangu we, yaani ina hela hatari. Yaani ukichangamka tu unapata hela.
Lakini wakati huo hujui ni kazi gani.
Na mimi sijui kazi gani. Nikajua tu labda anafanya kazi ya kawaida. Sielewi anafanya kazi gani. Nikamwambia dada, hiyo kazi nzuri hiyo.
Ameshakutoa kijijini, amekuleta mjini kwamba kwa ajili ya kazi. Nataka kufahamu siku ya kwanza unaanza kazi ilikuwaje?
Siku ya kwanza naanza kazi, yeye hakunichukua mimi, alichofanya kaniambia mimi mdogo wangu naenda kazini. Nikamwambia sawa dada. Kweli akavaa tu nguo zake za kistaarabu kaondoka na nguo zake za kubadilishia. Sasa akawa ameenda huko, akawa biashara siku ikawa ngumu. Akawa karudi nyumbani. Sasa alivyorudi nyumbani akawa amerudi na kijana, yani mkaka tu wa makamo. Alivyorudi naye nikamwambia, akanigongea, nikamfungulia mlango akaingia ndani na huyo mkaka. Alivyoingia ndani akaniambia, mdogo wangu mimi nimeenda huko leo biashara ngumu. Kwa hiyo hapa tumeambiwa tufanyaje, turudi tu nyumbani leo kazi nini? Hamna. Nikamwambia basi kama biashara ngumu basi dada usijali, siku nyingine utafanyaje? Utapata.
Utapata.
Nikamuuliza na huyu mgeni nani? Akaniambia huyu ni kama kakaangu. Nikamwambia ah, basi sawa. Kweli dada akatoka nje. Sasa nikamchukulia mgeni kinywaji.
Kinywaji.
Akatoka nje. Kutoka nje sasa yule kaka kwa sababu ashaambiwa sasa. Yule kaka akaanza kujiongeza yeye. Akawa na mimi nimekaa tena kwenye sofa na ile sofa tumekaa sehemu moja, akawa ananisogelea.
Kumbe yule kaka maana yake amekuja kumbe kwa ajili yako.
Kwa ajili yangu. Sasa dada kaona mimi kule nishakosa hela. Bora nimchukue hata huyu kaka nimpeleke.
Nimuuze sasa mdogo wangu.
Nimuuze mdogo wangu linalokuwa na liwe tu. Kama ataongea kijijini atajua yeye mwenyewe, mimi nishachoka.
Alazimishe.
Basi yule kaka anasogea, mimi sasa nashangaa, huyu kaka vipi mbona ananisogelea? Mimi nikawa nasogea.
Wakati huo amekwambia ni kama kakaangu.
Ehe, kasema huyu ni kama kakaangu, yani nimemzoea. Kwa hiyo na wewe muone kama kakaako. Mimi nikamwambia sawa dada.
Alivyokuwa anakusogelea akili ulikuwa unawaza nini yani kwamba ananisogelea ile ananisogelea?
Mimi pale kwa haraka haraka sikufikiria. Nikafikiria labda kaka vibaya ndo anajisogeza labda akae vizuri au imekuweje. Kwa hiyo namuona yule kaka anazidi anajitahidi kusogea na mimi sasa namwangalia tu. Akasogea sasa mpaka akanikaribia, mimi inabidi nimkimbie sasa, nikasogea na mimi pembeni tena. Mpaka sasa kwenye sofa nikafikia mwisho. Kufikia mwisho naye akanifuata kule kule. Kunifuata kule kule nikamuuliza vipi? Vipi nini sasa? Wewe hujui? Sijui nini? He? Dadako kani hajakwambia?
Akasema.
Akaniambia dadako kani hajakwambia, aniambie nini? Hey, wewe jiongeze, wewe si mtoto wa kike. Au ulivyotoka kijijini huko dadako akwambia unakuja kufanya kazi gani? Kazi ndio hii. Yaani sisi ndo mabosi wenu tunakulipeni nyie. Ndo maisha mengine yanaendelea. Mimi nikashangaa kazi hiyo kani kazi gani? Wewe tulia nikuonyeshe hiyo kazi.
Wakati huo upo sebleni usiku, ulikuwa umevaa nini?
Mimi nilikuwa kwa sababu ni usiku, kwa hiyo nilikuwa nimevaa kanga.
Kanga moja.
Kanga moja nimejifunga hapo kwenye maziwa hapo kwenye kifua.
Ndani hamna chochote.
Yaani ndani hamna chochote, maana sipendagi kulala eti nivae sijui mapenzi sijui manini.
Wanasema ukilala bila kitu ndani kuna wachawi unawatamanisha. Uko uogopi?
Na hamna wachawi wanaotamani. Wachawi wao wana kazi yao kukuangia tu, hawaji kufuata mambo mengine.
Kwa sio anasema kama wachawi ukivaa wanatamani.
Hamna, kama wanatamani wao wanaangalia tu, lakini wakitamani afu wafanye vile vitu wanaweza karibu uchawi wao.
Kwa hiyo una kanga moja, hauna kitu ndani, mmesogezana mwisho wa kochi.
Amesogelea mpaka mwisho wa kochi.
Ikawaje?
Sasa mimi nilivyomwona vile nikanyanyuka, nikasimama, nikamwambia wewe kaka vipi? Wewe umekuja hapa wewe na mwenyeji wako dada. Sasa iweje mimi unasogelea sogelea? Mimi sitaki mambo hayo.
Akamwambia hutaki mambo hayo? Wewe muulize dadako, dadako ashakula hela yangu. Kala hela yako sasa, kama kala hela yako usimwambie mwenyewe ndo afanye hivyo vitu. Ndo nishakwambia dadako kala hela yangu, kwa sababu mlango ulikuwa wazi, mimi inabidi nikimbie nitoke nje.
Ukakimbia.
Nikakimbia nikamwacha peke yake ndani.
Katika harakati za kukimbia nguo hazikuanguka?
Haikuanguka nguo, maana yeye yani hakunivuta nguo. Alinivuta hivi mkono, mimi nikauputa ule mkono.
Ukakimbia.
Nikakimbia nje, nikakaa pale sebuleni nani ukumbini sasa.
Nje sasa umetoka.
Ehe, nimetoka. Kutoka pale dada mara kidogo anafika dada. Vipi wewe mbona uko huku nje? Nikamwambia ah, dada mimi siwezi. Wewe nenda kumwambia mgeni wako mimi siwezi. Uwezi nini? Wewe nenda tu kamwambie mimi sitaki, mwambie. Kufika kule ndani vipi? Akamwambia mdogo wako kakataa na hela yangu ushachukua. Sasa hapa inakuwaje? Akamwambia wewe mimi sasa mimi nimekaa na wasikiliza. Wewe umeshindwa hata kumvuta. Wewe si mwanaume wewe, si una nguvu wewe. Ungemvuta hapo, ungemlaza hapo, ungemaliza shughuli yako. Ah, mdogo mimi mambo hayo si nimemshika, lakini kafanyaje? Kajitahidi mwenyewe kakimbia.
Wakati huo upo nje unasikia vipi?
Wakati huu niko nje mimi nasikia, nikasema kumbe dada ndo kazi yake na mimi ndo kanichukua mjini kwa sababu nije kufanya kazi hii. Kwa sasa mimi nikabaki pale nje. Wote na alipomaliza, kwa hiyo inakuwaje hela yangu mimi inakuwaje? Dada akamwambia, "Wewe chizi ni mimi kurudishia hela yako, mimi siwezi kukurudishia hela. Wewe vipi?" Sasa dada akawa mkali, maana dada ni mbabe. Yaani na hizo kazi zao wanazofanya ndo unabidi uwe mbabe, maana ukiwa legelege unaweza kufanya hata kitu kibaya.
Kweli wanaweza wakakata sumu.
Ehe. Kwa hiyo dada akawa mkali, alivyokuwa mkali tena anabidi sasa yule kaka akamwambia basi sawa, ila hela yangu utailipa tu. Akamwambia bwana kwenda huko. Basi alivyotoka tu yule kaka na mimi inabidi niingie ndani. Kuingia ndani
Wakati huo umeshafahamu sasa ukweli kwamba nini ambacho kilikuwa kinaendelea.
Ehe, kwamba dada naye anafanya kazi gani na kwamba mimi kanitia kwa kazi gani. Nilivyoingia ndani tena dada akawa amekasirika amelala. Kalala. Sasa asubuhi kaamka namwamsha kwa sababu mimi nawigi kuamka yeye anachelewa. Kwa hiyo nikamwamsha dada, dada kimya, dada dada kimya.
Amekasirika.
Yaani amekasirika kwa kitendo nilichofanya. Nimwamsha karibu mara tatu akaamka. Unasemaje? Unataka nini? Dada mimi njaa inaniuma, naomba hela nikanunue vitafunio. Vitafunio? Yaani wewe umeshindwa kujiongeza jana, afu leo mimi nikupe hela vitafunio. Wewe si mwanamke kama mimi. Ina maana mimi niende kazini wewe ulale, nikulishe, nikuveshe, wewe ulale tu hapa ndani.
Nimekuwa babako mimi.
Wewe si mwanamke mwenzangu wewe, jiongeze. Wewe jana umeshindwa kujiongeza, mimi nikupe hela. Siwezi kukupa hela. Nikamwambia dada nisamee, mimi kama nimekosa nisamee. Basi mimi nitafanya kazi yote, hata mama ntilie, nitafutie hata viwandani au kuenda kwa mtu kumsafishia ndani kwake. Mimi nitafanya, lakini sio kazi hiyo. Yaani kazi hizo mjini huku hakuna. Yaani kazi unabidi ujiongeze wewe mwenyewe.
Uchangamke.
Uchangamke, yani uchangamfu wako ndio unapata hela. Kweli dada kweli ya kuwa, yani alivyonijibu vile akalala kweli siku nzima hakunipa chakula.
Anakukomesha sasa.
Yaani ananikomesha nisikie machungu, jinsi ninavyosikia machungu ndio nitaenda mwenyewe kukubali hiyo kazi mpaka nifanye. Kweli
Wakati huo amechukua hela na amekuja na mtu usiku kagoma.
Na mimi nikagoma. Kwa sasa alivyoona vile naye akasema ah, huyu kumbe mshenzi, mimi kanizalilisha, nimekuja mpaka na mtu, yeye kanizalilisha na mimi jana nimekosa hela. Basi bia nimuache. Kweli akaniacha siku nzima. Mpaka imefika jioni mwenyewe akaondoka. Akaniambia sasa kama unataka kufanya kazi kama ya kwangu mimi, jiandae tuondoke. Sasa dada mimi niende wapi? Mimi nikawa namwambia dada mimi niende wapi? Mimi kazi hiyo siiwezi. Utaiweza tu. Mbona mimi nimeiweza? Mpaka sasa hivi unakuja, angalia nilivyo, nimepanga chumba na sebule. Angalia vitu nilivyokuwa navyo ndani, kila kitu. Na mimi mwanamke sina, napambana. Wewe ushinde kupambana. Sio, angalia ninavyopendeza dada yako. Nabadilisha nywele kila siku, nabadilisha nywele. Wewe ndio ushindwe hivyo? Wewe kaa, kama uwezi wewe kaa. Wewe utajua mwenyewe. Kweli dada kweli akaondoka siku hiyo, siku nzima sikula. Nikanabidi tu nikae zangu pale ndani, nimekaa sana nikawa nimechoka. Nikawa nimetoka nje pale nimekaa ukumbini. Mara kuna chumba cha pili kuna mpangaji wa kiume. Akawa yeye amerudi pale Ehe, usiku akawa amerudi amenikuta pale nje.
usiku sasa.
Nimeshika tama, akaniuliza vipi? Mbona umeshika tama hivyo dada? Nikamwambia hamna. Akamwambia hamna nini? Unaonekana una mawazo, shida nini? Nikamwambia hamna kaka. Wewe usijali. Kweli yule kaka akaingia zake ndani. Kuingia zake ndani sasa akachukua zake kavaa zake taulo, akachukua na maji arudi huko aende kuoga, yani arudi nje chuko. Ananikuta mimi nimekaa pale pale. Dada, una shida gani? Nikamwambia mimi kaka sija tu nikwambie ukweli, mimi na njaa mwezio, sijala. Dada hajalipa chakula. Na kaondoka tu kazini, akamwambia basi usijali. Kweli akanipa shilingi 2000, akamwambia hii nenda kanunue chips.
Ukaenda kununua chips.
Nikaenda kununua chips. Kununua chips nikarudi nikala sasa. Nilivyokula nikamgongea yule kaka. Ili mradi nimpe shukrani yake.
Asante.
Ehe. Nilivyomgongea akaniambia nini dada? Nikamwambia Asante. Akaniambia basi sawa, usijali, hamna, lakini ukipata shida we niambie tu.
Wewe unaniambia. Mimi ni kama kakaako.
Mimi ni kama kakaako. Lakini yule kaka anavyoonyesha kama yeye alikuwa ananitaka, ila sasa domo lake zito.
Zezeta.
Yaani hawezi kuongea, yani kuniambia kumtongozani mwanamke hawezi.
Domo zege.
Domo zege. Na hapo alivyopanga hajawahi kuingiza hata mwanamke tokea nifike mimi. Sijawahi kumuona hata mwanamke hata mmoja.
Inaweza kuwa pia ana hisia
Hapo ndo mimi sijajua kama ana hisia au vipi.
au haisimami.
Ehe, au haisimami, mimi sijajua. Basi nilipompa shukrani yule kaka nikaenda zangu kulala. Kulala dada asubuhi karudi, asubuhi karudi. Kurudi mwenyewe akawa amelala. Siku ya pili sasa nikamwamsha tena. Imradi nijue labda kama kakasirika jana tu leo atafanyaje? Anaweza akanipa hela. Kweli nikamwamsha.
Wakati huo yule alikupa hela ya chakula alikuacha tu kaondoka nyumbani. Ukaenda kulala safi kabisa.
Nikaenda kulala ndani.
Asubuhi sasa umemwambia hela chakula.
Na siku ya pili nikamwambia dada, dada namwamsha tena mara tatu.
Ehe, siku ya pili maana yake.
Dada kama anisikia alivyoamka akaniambia unasemaje? Dada mimi njaa inaniuma. Jamani mdogo wangu wewe nakushangaa. Nakutuma gengeni, nakutuma dukani. Uko gengeni huyo mwenye genge hajawahi kukutongoza wewe? Mwenye duka hajawahi kukutongoza, basi achana nao. Barabarani uwezi ukapita hapo mtu anataka kutongoza akakuita dada njoo. Au ndio ukitongoza mtu akikuita unaogopa, unakataa. Jiongeze mdogo wangu, maisha magumu. Mimi mwenyewe nimechoka, nimechoka kukuhudumia wewe na wazazi.
Muda wako kwanza kujitafutia.
Sasa hivi ushakuwa, ushafika miaka 18, wewe unaweza kujitafutia. Basi mimi alivyoniambia hivyo nikamwacha tena, nikakaa. Nikakaa tena mpaka jioni. Kweli dada alivyokuwa na roho ngumu, akaamka, akafanya akaoga zake na akaondoka kweli, akaondoka zake.
Kaondoka.
Hajaacha hata shilingi 10.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Basi yule kaka tena akarudi, siku aliwahi kurudi mapema. Alivyorudi akanikuta mimi nimekaa pale pale nje. Alivyonikuta pale akaniambia, "Penina vipi? Mbona kila nikirudi nakukuta hapa na una mawazo, unawaza nini?" Mimi nikamwambia hamna. Au ndo tena dadako hajakuachia hela ya kula. Mimi tena inabidi nimwambie hajaniachia kama jana. Yaani mambo yake yale yale. Akasema basi usijali. Mimi nitakupa hela uende ukanunue chakula. Sasa yule kaka akawa kaingia ndani. Na mimi dada sasa, dada yale maneno sasa kama kanitia sumu na mimi kichwani. Alivyoniambia jiongeze na mimi nikataka nijiongeze sasa.
Kwamba utongozwi
Ehe, sitongozi na shida gani au ndo ehe, na nilikuwa sina ubaya wote ndugu mtangazaji.
na uwe mbaya. Na wewe sio mbaya, mzuri.
Nilikuwa sina ubaya wote, ukiniangalia niko chini nimeumbika.
Tosha kabisa. Nyama zipo.
Ehe, yani na tii zangu tatu.
Nini wanasema hivi, wanasema titi titi.
Tii zangu tatu. Yaani na tako na tumbo na nyonyo.
Mama yangu.
Basi na mimi nikajiongeza sasa,
Ukataka sasa kuzitumia tita.
alivyofungua mlango tu mimi nikazama ndani kwa huyo mkaka.
Kwa huyo mkaka.
Akaniambia vipi Penina? Nikamwambia hamna.
Usiku.
Usiku. Hamna, hamna nini Penina? Yule kaka kama anatetemeka, utasema mwanamke sasa yeye.
Yani kama ameloa.
Nikamwambia unatetemeka nini? Ah, hamna. Basi kaka nje, nataka nivue nguo nikaoge. Mimi nikamwambiaje basi wewe vua tu. Nivue huko ndani nivue.
Raundi hiyo umepania.
Sasa raundi hii nimepania, nimesema leo liwalo na liwe.
Yani kitu hiki mpaka leo tumalizane.
Mpaka tumalizane. Kwa sasa nikamwambia hamna, wewe vua tu. Ha, mimi siwezi kuvua mbele yako. Hamna, mimi naambia vua basi ndugu mtangazaji. Yaani akachukua taulo akafunga pale tumboni. Ndo anavua suruali sasa.
Yani kama mdada.
Yaani kama mdada, yani ananiogopa. Akavua suruali, akavua na nguo yake ya ndani. Alipomaliza hapo akavua na Yaani mimi sijatoka, nimeganda pale pale namwangalia tu.
Wakati huo umegoma kutoka kabisa. Mpaka niliwe leo.
Yaani kasema leo liwalo na liwe. Yaani leo afe beki.
Afe kipa, afe beki.
Yaani leo kuna 6 kwa 6 mpaka leo ni, yani leo mpaka tucheze na nikatuni ya Tom na Jerry hapa.
Hawezi mtu akawa anatoa hela kula alafu chakula unakula hakuna kinapoenda.
Basi akavua ule mkaka, akavua na shati. Akachukua maji anatetemeka mkaka watu. Akaenda zake kuoga. Alivyoenda kuoga akajua labda alivyorudi mimi labda nitatoka.
Utaona aibu.
Akanikuta tu ndani. Mbona hujaenda kuvaa? Mbona hujaenda kulala? Nikamwambia hamna, mimi leo mimi kaka mimi nataka nikae huku huku kwanza nikae kae kwa sababu kule dada mimi ananikera, sijui mara akija ananigombeza nini. Kwa hiyo mimi nataka nikae. Sasa utakaaje? Yani unamaanisha utalala, yani utalala na mimi? Nikamwambia mimi nitalala tu haina shida. Sasa kule mlango, yani anaongea hadi na kigugumizi.
Yaani anaogopa.
Yani anaogopa yule mkaka.
Anatetemeka.
Yani anatetemeka. Basi
Mzigo huu hapa ndani.
Na mimi tena nimekaa tena.
Leo mpaka niliwe.
Nikasema leo sitoki. Na alivyoenda chooni alivyorudi kanikuta mimi nilikuwa nimevaa dela na mtandio. Sasa nilichofanya nikavua kile kidela, kile kisidiria nikaweka pembeni, nikavaa ule mtandio. Sasa ule mtandio ukawa sasa yani uko juu juu. Yule kaka alipofika pale anaona mapaja. Sasa Penina umefanya nini hivyo? Nikamwambia hamna, nasikia joto ndio maana nimevua.
Da joto.
Nikamwambia nasikia joto. Yule kaka anakwambia akashangaa unasikia joto? Kwa hiyo sasa yule kaka anauliza, kwa hiyo sasa ndio unalala? Nikamwambia mimi nalala humu, nalala huku huku sio tu ndani kwako.
Ndani kwake.
Sasa utalalaje pale si kuna kitanda pale na nani una na ili sofa, sasa utalala wapi? Tunalala wote. Tunalala wote, tutalalaje wote kitanda kimoja? Tutalala tu. Basi yule kaka kama mambo yake, yani huko anatetemeka anaogopa.
Yaani sio anaogopa hapo, unajua unakuwa uamini ambacho unakiona.
Yani
Yaani ni sasa kama mbuzi amefia kwa muuza supu juu.
Basi yule kaka akapanda kitandani, akapanda na taulo yake. Akavaa nini? Akavaa sasa nguo yake ya ndani. Mimi nikamwambia unavaa nguo ya ndani ya nini? Si ulale tu hivyo? Hamna, tunalala wawili. Unajua mimi nakuheshimu wewe kama dadangu. Siwezi kulala na wewe afu nikalala hivi. Nikamwambia hamna, usiniogope. Kweli alipopanda kitandani na mimi nikapanda kitandani.
Mkalala.
Nikalala. Sasa nilivyolala sijalala usingizi, nikajiongeza.
Wawili.
Nikajiongeza. Mara nikamshika viti vinini vinyonyo Mwanaume.
Mwanaume.
Kumbe sasa yule mkakatu kumbe
vinyonyo vya batazari.
Kumbe yule mkakatu ni siku ya kwanza hajawahi tokea anaanza kupata nani bale yake.
Anatetemeka.
Kwa hiyo anatetemeka, ni kila anapomshika anatetemeka.
Wakati huo dada wewe fundi?
Wakati mimi sio fundi, ila sasa yale maneno ya dada yamenijengea yani niwe vile na mimi.
Yaani una hasira sasa.
Yaani inabidi na mimi niwe na roho ngumu, imradi niishi.
Yaani leo lolote liwalo na liwe.
Na liwe. Mradi dada akirudi na mimi nimhadisie nilichofanya.
Unachezea vinyonyo vya batazari. Tuendelee.
Nikawa nachezea vinyonyo mara nikalala kwenye kifua chake. Kweli mkaka alikuwa ameumbika. Yani kifua.
Mashallah.
Yani kaumbika. Sasa nilipolala kwenye kifua nikawa
Nguvu mwanamke naye alikuwa na tita tu.
Basi mara nimemshika vinyonyo vile, nimemshika mara romance tena, mara hivi kweli mkakatu akalegea.
Kavua nguo.
Akavua kile kitaulo chake, mara ndo alikivaa kinguo cha ndani tena.
Alivaa na boxer kabisa akashindilia. Hakuvaa na suruali kweli?
Hakuvaa na suruali, alivaa tu na boxer.
Ikawaje?
Akavua kile kiboxer tena. Yani kashalegea tena hapo.
Kalegea hapo sasa.
Yani hata nguvu vile hana. Yani mimi najikaza, sio kwamba ndo nimezoea ile kazi. Ila nilikuwa najikaza kabisa hivi nasema leo.
Hapo leo umeweka kitu moyoni kwamba leo naliwe.
Yani liwalo naliwe. Kweli nikakivua kile kinaniu, nilipomaliza pale kwa nani kitaulo tena mimi nikagundua kile kinani kimtandio changu tena.
Wakati huo sidio ushavua.
Yani nilikuwa nishavua kila kitu nikuta na mtandio.
Ushavua, si ulivaa kimtandio kile cha nusu.
Kwa hiyo aliponikuta vile, nilivyomnani vile tena mkakato akalegea nakwambia. Tena pale kalegea mwili wote.
Kaloa.
Basi ndugu mtazamaji, tena kilichojilia hapo. Kwenye 6 kwa 6 tena hapo.
Raundi ngapi?
Tumeenda raundi 2.
Akachoka.
Akachoka.
Hoi.
Alipochoka yuko hoi. Anabidi tena aniambie mimi unajua Penina mimi sijawahi hata siku moja. Yaani nimetokea natoka kwetu na kuja kutafuta huku maisha. Ndio kwanza ni mwanamke wangu wa kwanza wewe. Kwa hiyo mimi naomba basi tusiachane.
Amezama.
Yaani siku hiyo hiyo moja sasa amechanganyikiwa kwa sababu yule hajapita sehemu nyingi.
Anaanza kujieleza.
Kwa hiyo ndo kwanza amepita kwangu mimi, kwa hiyo ndo mimi ameniona yani niko vizuri kwa nani kwa mtazamo wake. Ameniona mimi niko vizuri.
Sasa alikuwa analia nani?
Alikuwa analia yeye. Yaani wote tulikuwa tunalia ila sasa yeye ndo kazidi. Mpaka mimi namwambia sasa sauti sitasikika huko nje majirani watasikia.
Mibuno kabisa.
Punguza sauti. Hamna.
Tamu.
Yaani unanichanganya.
Tamu.
Unanichanganya sana Penina. Mbona wewe mtamu hivyo?
Tamu.
Wewe mbona mtamu hivyo? Mimi nikamwambia mimi mtamu, nikawa nafurahi kumbe mimi mtamu jamani. Kumbe kazi ya dada anaweza tu nikafanya kama ndo mwanaume ananisifia hivi. Basi yule kaka watu tukalala mpaka asubuhi. Kulala asubuhi sasa dada karudi. Anashangaa mlango mimi nimefunga mtu hayupo. Anaita anaita. Sasa chumba vilikuwa vinaangaliana. Mimi nikasikia. Kusikia nikarudi. Kurudi pale nikamfungulia mlango ndo dada akaingia ndani. Kwa hiyo alivyoingia ndani dada,
Wakati huo alikuwa analia. Amekwambia Penina usiniache.
Penina yani usiniache, yani ndo mwanamke wangu wa kwanza, yani wewe ndo umenitoa bikra.
Nakupenda.
Yani nakupenda.
Tamu.
Wa kwanza kumpenda mamangu mzazi, wa pili wewe. Yaani uko vizuri.
Asingekuwepo mama hata ningekupenda tu wewe peke yako.
Yaani ningekupenda wewe peke yako. Yaani alidata yule kaka wa watu.
Kajieleza vyote.
Yaani kajieleza vyote, hajabakisha hata kimoja.
Ikawaje sasa? Hebu tupitishe hapo. Dada amerudi asubuhi kwamba amefahamu, ulimwambia au ilikuwaje?
Dada alivyorudi, alivyonikuta mimi natoka chumba cha pili, dada nikamwona kama katabasamu. Mimi nikafungua mlango nikaingia ndani, kuingia ndani akaniambia, umetoka wapi mdogo wangu? Mbona umetoka chumba cha pili cha yule mkaka? Ah, maneno nilokuambia umejiongeza mdogo wangu. Sasa mimi mwanzo ndo napenda watu kama hao, yani watu wa kujiongeza. So unakaa humu ndani unaangalia TV we mpaka jioni yani.
Unakula upeleke chakula sehemu yoyote.
Unakula chakula unashiba, unaenda hivyo vitu vyako unaenda kumwagia wapi? Kwa hiyo yani mimi hapa umenifurahisha mdogo wangu. Kwa hiyo ndo natakiwa kama hivyo. Kwa hiyo natakiwa kama hivyo mdogo wangu jiongeze. Na siku nyingine hapa nitakubeba, tunaenda zetu kwenye biashara zetu.
Nataka kujua hapo ilikuwaje kuwaje? Uliingia kwenye hiyo biashara ya dada au uliendeleza mapenzi na huyo kijana?
Yaani huyo kijana kwa sababu mimi mwenyewe yani nilipokutana naye kwa kweli nilimuelewa. Ehe, na yeye alikuwa amenielewa. Sasa kwa kazi ile anaoniambia dada niende, nikawa sana kaa najifikiria. Nikasema hivi niende kweli kwenye ile kazi ya dada? So kweli. Mbona yule kaka ananipa mimi huduma, hela ananipa ya kula, nachotaka mwenyewe ananipa Mahitaji yote, na nikirudi dada ananikuta mwenyewe nimesuka, nimependeza.
mahitaji yote. Mwanaume mmoja tu?
Mwanaume huyo mmoja. Yaani kwamba yule kaka yani alinipenda mpaka akachanganyikiwa.
Alipagawa.
Yaani alipagawa, nikimwambia mimi nataka kusuka leo, nataka nibadili. Yaani nakaa na nywele wiki. Nikimwambia mimi nataka kubadilisha nywele mimi sitaki. Akiniambia sina hela nanuna. Nikinuna ananibembeleza. Basi mke wangu subiri nitakutafutia. Nikamwambia basi sawa. Kweli anakaa siku mbili mkakati anajiminya huko. Analetea hela, mimi kweli naenda nasuka nanunua nguo. Lakini dada msimamo wake ule ule kwa kazi anayofanya yeye na mimi nifanye.
Hataki kukuacha.
Yaani hataki aniache kwa sababu anajua huyu ashakuwa sasa konki na yeye kama mimi. Kwa hapa hii kazi inamfaa vizuri. Ila mimi nikamwambia dada, mimi siusubiri kwanza nizoezoee afu nitaenda kwenye hiyo kazi. Hamna mdogo wangu. Yaani hapo hapo ndo pazuri hapo.
Umefika patamu.
Yaani umefika patamu hapo hapo. Lakini
kwa hiyo mwisho wa siku ukaendelea mahusiano na yule mwanaume wako ambaye ulianza naye.
Nikawa naendelea na mahusiano na yule mwanaume wangu nilianza naye. Dada nikaja nikamgomea, nilipomgomea dada akasema unanizalilisha. Akaja akanifukuza. Alivyonifukuza mimi inabidi nihamie kwa yule kaka.
Ndio upo naye mpaka sasa hivi.
Ndio nipo naye yani mpaka sasa hivi unavyoniona.
Mnaendeleza mapenzi.
Yaani tunaendeleza mapenzi na tumekaa mule mule alipokaa dada.
Mapenzi matamu.
Mapenzi matamu. Na dada mpaka kaja akaasilika akapata malazi.
Unahisi hutapata mwanaume mwingine zaidi yake?
Ah, mimi kwa kweli siwezi kumchiti maana amenitoa kwenye kipindi kigumu.
Ni mtamu.
Ehe, na kwanza yeye ni mtamu, tunaliziana. Kwa hiyo siwezi yani kusema nimwache eti nimwache nimtafute mwanaume mwingine. Sio kweli.
Mambo mazito kweli kweli. Mtazamaji, tulikuwa tunapiga story na mwanadada ambaye amefunguka vitu vingi kweli ambavyo tulikuwa hatuvifahamu na tumeweza kuvifahamu. Make sure basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe, bonyeza hapo kisha unabonyeza alama kengele ili ndio kupata update kibao ambazo nakusogezea kila siku. Binafsi nakupenda sana na nikuache kwa sasa.